Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Mei 19 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Naitwa Tumaini Msowoya. Studio niko na mhariri msaidizi Juliet Kulangwa. Mambo yako?
Poa, umeamkaje?
Niko fresh, niko vizuri sana.
Nakuona.
Nasubiri tu kombe likabidhiwe leo.
Ah, tulia. Au umehamia Simba?
Mimi nayofunga ndio hiyo hiyo.
Maana ueleweke.
Haya, nini ambacho mtazamaji wetu akipata hizi nakala za magazeti yetu atakutana nacho?
Okay, kwa kifupi tu katika gazeti letu la Mwananchi asubuhi ya leo, habari kubwa inamhusu mbunge wa Nzega Hussein Bashe ambaye jana alizua mjadala bungeni kwamba hoja zinazotolewa na wabunge kwenye vikao vya chama, nadhani anamaanisha CCM,
Okay.
anasema ambavyo hoja ambazo zina maslahi ya wananchi zisiwe zinaishia huko,
Zisiuliwe.
zisiuliwe. Yeah, ndio tafsiri hiyo hiyo kwamba hizo hoja zisiwe zinaishia huko bali zirudi bungeni. Hiyo hoja imezua mjadala. Sasa kama unataka kufahamu, maana kikamata gazeti la Mwananchi asubuhi hii utakutana na hiyo. Lakini juzi habari yetu kubwa ya Mwananchi ilikuwa inahusu mali makontena 20 ya mtu anaitwa Paul Makonda ambayo TRA walitangaza watapiga mnada. Sasa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema yeye hatambui, hayatambui makontena hayo.
Haya, tambue makontena. Oh.
Lakini sisi tumezungumza na chama cha walimu. Wao wamesema walifikia hatua ya kwenda kukagua na walikwenda na mtu. Sasa huyo nani walikwenda naye kukagua hizo mali? Ukisoma Mwananchi utajua ni nani walikwenda. Lakini chama cha walimu wamezungumza na nadhani wao wametoa mwanga kidogo wa kujua nini kinaendelea katika makontena hayo 20. Yeah. Habari nyingine inamhusu mwanamke mkoani Rukwa ambaye amejifungulia barabarani.
Oh.
Na chanzo ni kwamba aliomba gari, takiwa gari ili afike hospitali lakini akakataliwa.
Aliomba kutoka wapi? Akiwa nyumbani au?
Soma Mwananchi utajua ni nani aliombwa hilo gari, lakini ni sehemu sahihi ambayo alistahili kupewa gari, lakini alipoenda kuwa amefika pale akaambiwa huwezi kupata gari.
Aha.
Kwa hiyo ikabidi akaondoka mdogo mdogo, kufika njiani kajifungua, lakini bahati nzuri kulikuwa na wasamaria wema wakamsaidia hivyo.
Hatari.
Yeah. Habari nyingine inahusu mabasi ya mwendokasi.
Jana nimekaa masaa mawili nasubiri lipite.
Sasa hiyo yote imetokana nadhani hili ambalo limewakumba sasa hivi. Unajua zile mvua ziliwaathiri, pale ofisi zao zilijaa maji na nini nini. Kwa hiyo pamoja na hasara waliyopata, sasa hivi hata ofisi haikaliki. Imebidi watenge basi moja kuligeuza kuwa ofisi.
Masiara.
Yes, ukisoma Mwananchi, ukiangalia gazeti la Mwananchi utaiona mpaka picha ambayo basi ndio ofisi.
Na kwa hiyo kama ametenga basi ndio ofisi, manake basi moja tayari limepungua. Achana na yale yaliyojaa maji.
Tayari achana na hayo yaliyoharibika na nini, tayari na basi lingine limeondolewa ili liwe ofisi.
Na yale yaliyo bandarini kuna mengine yalikuja kama
Yes, kuna mabasi yako bandarini yote, ukisoma utaelewa yale yako wapi, yanafanya nini.
kwa nisome
Yes, soma Mwananchi utaona. Leo ni Jumamosi, kuna burudani.
na starehe.
Yes. Habari yetu kubwa amefanya analysis kwa nini wasanii wakianzisha biashara huwa hazidumu. Yani mara chache sana kukuta biashara ya msanii imedumu hata miaka 5 imekaa iko level. Nyingi inakuja unaisikia imezinduliwa alafu inazama, inakuja inazama.
Inako.
Kwa hiyo kuna hiyo analysis kwa nini biashara nyingi zinazama, lakini pia utajikumbusha nadhani kuna bidhaa nyingi za wasanii zilipita hapo kati. Citizen habari kubwa inahusu neema ambayo itawatembelea wakulima wa mbaazi nchini. Unajua kumekuwa na kilio cha muda mrefu kwamba mbaazi zimeshuka bei kutoka shilingi 4,000 mpaka shilingi 300, na hiyo kwa sababu soko kubwa ilikuwa ni India. Katokea hapo figisu figisu zikawa tena haziendi. Lakini sasa India wametangaza Kwamba wanataka tani 2 za mbaazi kutoka specifically Tanzania.
Tani mbili.
Yes, by June. Yes. Kwa hiyo nadhani hii ni fursa nzuri, ni habari nzuri kwa wakulima kwamba soko limefunguliwa upya, kwa sababu India wenyewe wametangaza wanazitaka. Citizen pia wamebeba habari ya Bashe, yeah. Ukisoma utaona wao wameandika kwa engo gani, lakini yeye kwa kifupi wao wamechukua engo kwamba Bashe amesema CCM wabunge wasibanwe, waachwe. Yeah, kama mtu wazungumze hoja za wananchi.
Wazungumze hoja za wananchi. Inapofikia kilimo wazungumze kilimo, wasiweke siasa ndani ya kilimo.
Yes. Yes, yes, yeah. Na habari nyingine kubwa kwenye Citizen leo, unajua kuna harusi ya mwana wa mfalme, yeah? Prince Harry anaoa leo nchini Uingereza. Kama ulikuwa ufahamu, sasa usome Citizen hiyo hapo, nadhani unaiona. Habari kubwa ndio hiyo, usome kama umfahamu Meghan Markle, kama umfahamu Prince Harry. Kuna masharti na moja ya masharti wamesema usivae kiatu kinachogonga kokoko, uvae flat.
Inakaje?
Sharti jingine wanasema usivae nguo kukubana sana.
Kama
Sharti jingine, hutakiwi kuinuka wakati malkia amekaa. Kama malkia amekaa basi unatakiwa ukae.
taka kwenda kwa
Ukitaka no, unabidi usubiri mpaka atoke. Wakati wa kula malkia akisema stop, akishusha na unashusha. Huwezi kuendelea kula wakati malkia amesha.
shida sasa, kile chakula kichafue tumbo kidogo.
Hapo sasa ndio utajua. Itabidi labda uvae diaper kabisa.
Utatambaa sasa, usisimame, unashuka no, unashuka chini unatambaa.
Kwa sababu hawajaweka hilo sharti kwamba uruhusiwi kutambaa.
Kwa sababu usiku kusimama.
Okay. Hiyo ni kwenye Citizen. Kwenye Mwanaspoti kuna habari nitakupa mbili tu.
Najua ya kwanza ni ile ile.
Si umeona hiyo hapo. Habari kubwa ni leo, vijana wa Msimbazi watakabidhiwa ndoo yao na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hii inaenda kuwa siku ya kihistoria kwa sababu kombe limemisika sana Msimbazi. Baada ya miaka 5 hatimaye sasa ndoo inatua Msimbazi, na kihistoria zaidi rais mwenyewe ndo anaikabidhi hiyo ndoo. Kwa hiyo sipati picha wana Msimbazi leo, nadhani Tanzania is going to be red today.
Hatunywi sumu, hatujinyonge.
Mtajinyonga mwaka huu. Ya, na habari nyingine kwenye Mwanaspoti hapo naona ni maandalizi ya uchaguzi wa Yanga. Ya, unajua uchaguzi unakuwa na figisu figisu, kwa hiyo Mwanaspoti imekuletea hiyo asubuhi hii.
Gazeti linalojua kubalansi. Tuna Simba, tuna Nyanyondo, lakini na uchaguzi.
Uchaguzi unaendelea, maisha lazima yaendelee.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Tafadhali, ili kupata habari hizi kwa kina, usikose nakala ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini endelea kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Juliet Kulangwa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na Jumamosi njema.